Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Ni wakati mzuri tena tukiwa kwenye mwezi huu wa tatu, nadhani wiki ya pili tangu tumeanza mwezi wa tatu, ambapo tunatimiza mwaka moja kama taifa la Tanzania, kwa maana ya kupata rais mwingine wa awamu ya sita, Samia Suluhu Hassan, lakini pia mwaka moja kuondokewa na rais wetu kipenzi chetu John John Magufuli. Wengine tusingependa sana lakini sasa ndio lazima tukiri kwamba ndio miezi ambayo rais wetu alifariki. Lakini unajua, unapokumbuka jambo hivi, kama mnasahau sahau, maumivu yanapungua, mnapokumbuka maumivu yanarudi tena, kwamba John ambaye alikuwa ni mwenzetu, rais wetu, tulimpenda, alitupenda, aliipenda sana nchi yake sana, aliwapenda Watanzania, rais aliyependa uadilifu, ukweli, uwazi. Hakuwa mia kwa mia, yeye ni binadamu, alikuwa binadamu. Kwa hiyo lazima kwa njia moja au nyingine kuna mahali alikuwa anakosea, makosa ambayo hata wewe unaweza kuwa nayo. Lakini yote yote, John aliipenda Tanzania, aliwapenda Watanzania sana. Naamini hata yeye huko aliko ametumisi, na sisi tumemisi pia. Lakini lazima tukubali kwamba kifo kipo na kufa ni maumbile, hatuwezi kuepuka. Tukubali kwamba John amelala, hatutakuwa naye tena John katika uso wa dunia au katika maisha yetu. Ametangulia na sisi tutamfuata baadaye, maana hakuna nafsi ambayo haitaonja mauti. Biblia inasema waliokufa hawana tumaini, kitabu cha Mhubiri 9. Anasema tumaini yenu nyinyi mlio hai muyaweke kwa hao walio hai wenzenu. Anasema kumtumaini aliyekufa, anasema simba aliyekufa kumtumaini ni bure. Nafuu kutumaini mnyama wa kawaida aliye hai kuliko simba aliyekufa. Hata kama ni simba lakini amekufa. Kwa hiyo tugange yajayo. Lakini Mungu hakutuacha. Mungu aliendelea kutupenda kupitia katiba yetu ya Tanzania, tukapata rais mwingine anaitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo rais wetu kama alivyosema wakati baada ya kuapishwa alisema sasa ni wakati wa kushikana mikono na kutembea pamoja.
Kama Watanzania tushikane mkono, tutembee pamoja. Na rais wetu amejitahidi sana kuponya majeraha ya Watanzania waliofiwa na rais wao. Amejitahidi sana kwa sababu kuongoza nchi ni jambo kubwa, inahitaji hekima, inahitaji utulivu, inahitaji umakini. Na hasa ukizingatia Samia kujipanga kuwa rais. Ukiniambia alijipanga, maana basi alijua ya kujipanga. Zigo tu likamwangukia, bwana rais ni wewe kwa mujibu wa katiba. Lakini kwa mwaka mmoja kuendelea kuwa na nchi tulivu, nchi yenye amani na usalama ni jambo la kumshukuru rais wetu, pia kumshukuru Mungu. Na pia kuwashukuru Watanzania. Watanzania ni waelewa, Tanzania waungwana, ni wapole. Ingekuwa mataifa mengine pasingekalika hapa. Choko choko zingeanza nyingi tu, lakini hapa Tanzania walipojua rais wao amekufa Magufuli walilia. Wakalia, wakalia basi. Basi wakasema basi maisha wacha yaendelee. Kwa hiyo tushike kauli ya rais wetu, ni wakati wa kushikana mkono na kutembea pamoja, kwa sababu hakuna Tanzania nyingine. Tanzania yetu ni hii hii. Tutumie mifumo yetu, taratibu wetu, kanuni zetu, sheria zetu kuendelea kuishi. Na kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi nzuri aliyotupa ya John Magufuli, lakini hadi zawadi aliamua kuchukua kwa njia hiyo. Maana maandiko yanasema kitabu cha Mhubiri, hakuna jambo linafanyika duniani kama Mungu hajaruhusu. Jambo gani linafanyika duniani kama Mungu hajaliruhusu? Kila jambo linafanyika duniani kwa njia moja au nyingine, kwa upana wake, hekima yake Mungu ameruhusu. Kwa tunasema tuna mwaka mmoja wa kifo cha Magufuli alipotuacha rais wetu, aliyekuwa rais wetu. Pia tuna mwaka mmoja wa rais wetu Samia Suluhu Hassan wa kutuongoza kuelekea Tanzania yenye mafanikio, yenye ustawi, Tanzania yenye umoja na mshikamano. Tuzidi kuliombea taifa letu sana, tena sana kabisa kabisa. Kila mmoja kwa imani yake aiombee nchi yetu, aombee amani ya nchi, utulivu wa nchi, undugu wa nchi, kwa sababu unajua binadamu walivyo, binadamu ni wahalifu. Binadamu wote tulivyo sisi tunatembea hali nafsi zetu zina uhalifu. Binadamu afanye uhalifu maana amedhibitiwa. Binadamu ni wahalifu, binadamu ni wabinafsi. Binadamu kwa lugha rahisi ni wanyama. Ndio maana huwa wanauana, ndio maana huwa wanachinjana tena kikatili, wasalitiana. Binadamu wote anataka apate yeye, kama si yeye basi rafiki zake anaowataka yeye, kama sio rafiki zake basi watoto wake au kabila lake lipate, au watu wa dini yake au wa rangi yake, kwa njia mbalimbali. Binadamu tunakuwa hivi maana Mungu alijenga mifumo ya kutudhibiti. Akasema mwe mnaweka sheria, na katika kutekeleza sheria Mungu alikuwa ameruhusu kwamba wale ambao watavunja sheria kwa makusudi mkajiridhisha huyu kaivunja sheria, basi mwe mnawaua. Kama muwaui, basi wavunja sheria watakuwa wanaongezeka. Kusoma kitabu cha Torati 15, atakaye tena kujikinai asitii sheria za Mungu. Sheria ni yale makubaliano ya pamoja, mwe mnawaua ili wengine waogope kuvunja sheria. Na utakujua binadamu ni mtu wa ajabu. Haya magereza yote haya, unaona magereza yamejengwa na wameweka na mavyuma na maumeme, Wale hawazuii unyama wa tembo wa simba, binadamu. Walipopimana sasa binadamu mpaka wamekuwa na majera binadamu hawa. Wamekuwa na viboko. Wao wanapigwa hawa binadamu. Wamekuwa na vinyongeo vya kuwanyonga binadamu sisi. Yale mabunduki yote makubwa yale marisasi yale keke katezwa binadamu. Tunasema binadamu ni nguvu moja ya ajabu sana ya kutisha. Kama utatumia nguvu kuidhibiti, basi binadamu ni mtu hatari, anahitaji nguvu nyingi sana kumdhibiti asitende uhalifu ulio ndani ya nafsi yake. Naona kule Ukraine sasa hivi kule wanavyouana, wale ndio binadamu. Kwa nchi yetu ya Tanzania tuiombee sana, kwa sababu na sisi wa Tanzania niseme binadamu. Sema binadamu. Tutamhitaji Mungu sana tusaidie watu waweke mbele nchi kuliko ubinafsi, kuliko mimi, kuliko chama changu, dini yangu, kabila langu. Tokee watu ambao wataweka mbele nchi kuliko dini yangu. Juzi nilikuwa naulizwa na vijana hapa, mitume na manabii, nikamwambia mimi napenda sana nchi yangu kuliko hata dini yangu ya Kristo. Ikafika mahala nikaona dini yangu ya Kristo nitakuwa sababu ya nchi yangu kuharibika, nitawaambia bwana Mkristo, Ukristo, rudi ulikotoka. Rudi Ulaya kule kwenu, niachie nchi yangu. Maana Ukristo sio Mungu. Maana sio Mungu. Mungu anajitegemea. Alikuwepo Mungu kabla hata Ukristo haujakuwepo, Mungu alikuwepo. Hata mahali ambako Kristo haupo, Mungu yupo. Ndio maana Biblia haikumwandika Mungu, ila Mungu ndio aliandika Biblia kwa mikono ya wanadamu. Kwa Mungu ni mkubwa zaidi ya Biblia. Siwezi kumwambia Mungu ondoka Tanzania nenda kutoka. Mungu ni mkubwa, yupo tu. Ila nitasema Ukristo. Falsafa ya Kikristo inakataa kwamba Mungu hana dini, ila Mungu ana watu. Na wanakwenda mbali zaidi. Duniani Mungu hakuleta dini. Duniani Mungu analeta wokovu kupitia Kristo Yesu. Maana dini ni maana yake ni watu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni Mungu kutafuta watu. Kwa hiyo ikifika mahali nikaona eti Ukristo wangu huu ndio nitakuwa sababu ya nchi Tanzania kuharibika, nitamwambia bwana Ukristo, ondoka hapa. Nenda kule Ulaya ulikotoka. Usiniharibie nchi yangu. Ulikuja ukatukuta tunaishi, hata kabla Ukristo hujafika hapa kwetu tuko tunaishi. Kwangu mimi wa kwanza ni Mungu, wa pili ni Tanzania. Ukristo wangu naupa nafasi ya tatu. Kwangu dini yangu haina thamani kama nchi yangu. Naamini naweza kuishi hata bila Ukristo, lakini siwezi kuishi bila Tanzania. Naweza kuishi hata bila Ukristo, lakini siwezi kuishi bila Tanzania. Ndio, naweza kuishi, siwezi kuishi bila Mungu, maana Mungu ananipa oxygen, pumzi ya uhai ananipa Mungu. Pumzi ya uhai haunipi Ukristo. Na kuna Wahindu hapa wanaabudu Bhagwan, bado wanapata oxygen na wanaishi na wanavaa nguo kama mimi na wanazaa watoto kama mimi, lakini si Wakristo. Lakini huwezi kuishi bila Mungu, hatuwezi kuishi bila Tanzania. Kwa kwangu Chifu Anthony Msegelwa Mzee wa Upako, Tanzania ni ya maana kuliko Ukristo wangu. So nataka ndio hiyo spirit awe nayo kila Mtanzania, aseme nchi yangu ni bora zaidi ya mke wangu, nchi yangu ni bora zaidi ya mume wangu, nchi yangu ni bora zaidi ya watoto wangu. Kama watoto wangu watafika mahala watakuwa sababu ya kutaka kuvuruga taifa langu, naambia mshindwe na mlegee. Sintokubali nchi yangu iharibike kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya rafiki zangu, kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya mume wangu, kwa sababu ya ukoo wangu na kabila langu. Sintokubali.
Nitatumia nyenzo zote kila namna kuhakikisha nchi hii inabaki salama, yenye utulivu, yenye amani, yenye future ya miaka 60 ijayo. Tanzania. Tanzania. Kwa hiyo niko tayari kumkemea yoyote yule, lakini kwa hekima. Sintakemea tu kama hivi. Tatumia hekima, na kama ndo huyu siwezi kumkemea sababu ya cheo chake, heshima yake na mabavu yake, nitakaa kimya, nitamwangalia tu, lakini nitakuwa namkemea moyoni kama mpumbavu wewe. Maana kuna na manguvu, ukiwakemea watakutwanga. Lakini angalau nitaonyesha msomo wangu moyoni kama mpumbavu wewe. Mpumbavu wewe. Lakini wale ambao unaweza kuwakemea, nitawakemea kwamba wekeni mbele utulivu wa nchi, wekeni mbele undugu wa Tanzania, wekeni mbele umoja wa Tanzania, wekeni mbele utamaduni wa taifa hili, wekeni mbele mila za taifa hili. Utamaduni sio kucheza ngoma. Kucheza ngoma ni sehemu ya utamaduni, mila yake. Wekeni mbele Kiswahili chenu, maana miongoni mwa sababu ya sisi kuwa hivi tulivyo leo ni Kiswahili. Kiswahili kimechangia sana Tanzania kuwa na umoja, kuwa na amani na utulivu. Kwa hiyo wekeni mbele Kiswahili kule. Mkipigania Kiswahili, mkiseme, mkitetee, msikionee haya Kiswahili, msikionee aibu Kiswahili, kiteteeni Kiswahili, kipiganieni Kiswahili, kisemeni Kiswahili. Kiswahili ndio kimewafanya nyinyi muwe na heshima hiyo ya kuwa na umoja na amani na utulivu. Msipuuze Kiswahili. Na hiyo ndio Torati na manabii. Sasa msababu mbona unachanganya? Unasema Mungu, Kristo waende. Ukristo sio Mungu wewe. Wewe na akili. Nisikilize kwa makini. Usinisikilize ukiwa umekaa mkwako kunipinga. Mtu mmoja anasema mzee upako akiwa anaongea kumuelewa unahitaji akili nyingi. Usichanganye mahesabu. Mungu, nimekwambia hapa kuna watu hapa wanapata oxygen hapa sio wa Kristo. Lakini hamna mtu anaweza kuishi bila Tanzania. Kwa hiyo Tanzania tunasema mambo ya nchi tunakuwa wakali kabisa kabisa. Mambo ya nchi hatutaki mzaha kwenye mambo ya nchi. Hatutaki uswaiba kwenye mambo ya nchi. Hatutaki sisi tumetoka mbali, mimi na wewe ni marafiki. Hatutaki katika mambo ya nchi. Pale ambapo labda mtu anaharibu mambo za huyu bwana tumetoka naye mbali, mbali wapi huko? Mbali wapi? Na huyu kabisa mhalifu huyu. Anataka kutuharibia nchi yetu. Sasa tumetoka naye mbali wapi? Wapi? Mungu atusaidie. Natetema, naogopa, nachelea. Tushe kusema tuliombee taifa letu, tulipende taifa letu. Na huwezi kuipenda nchi yako afu ukawachukia Watanzania. Sababu napenda nchi yangu, napenda nchi yangu. Huku unachochea fujo. Napenda nchi yangu, napenda nchi yangu. Huku unaongea mambo ambayo yanafarakanisha watu. Lazima maneno yako ya kupenda nchi yafanane na matendo yako. Mwingine anasema anapenda nchi, kumbe anapenda chama chake. Anafikiri chama chake ndio nchi. Kupata nchi ni zana pana sana. Huwezi kupenda nchi afu mifumo yake, taratibu zake nchi huzitaki. Unachochea vurugu, unachochea uhasama, unapanda chuki kwa mbali, unapenda farakano kwa mbali, kwa chini una hila fulani. Afu ukizingatia nchi yetu, nchi yetu, kwa huyu haongelei nchi huyu. Hii sasa nchi yetu anatumia tu kama chambo, lakini ana kitu kibaya. Pende wa Tanzania, mpende Mtanzania moja moja, moja moja, moja moja, kwa kabila lake, kwa dini yake, kwa rangi, moja moja, moja moja, moja moja. Pata kwa sawa. Wakati mwingine watu wafikiria wa Tanzania, tumia muda kuwafikia Tanzania milioni 60, Tanzania moja moja, moja moja. Yuko wapi? Anakula nini? Anavaa nini? Mwaka kesho wa Tanzania watakuwaje? Miaka 20 ijayo watakuwaje Watanzania wangu hawa, ndugu zangu hawa? Miaka 30 ijayo ndugu zangu wa Tanzania watakuwaje? Kitaifa na kimataifa watakuwaje? Usalama wao wa Tanzania dhidi ya Marekani, dhidi ya China, dhidi ya Urusi, dhidi ya Kenya, usalama wao dhidi ya Uganda na Rwanda. Tanzania wangu watakuwaje Watanzania ndugu zangu hawa? Itakuwaje ikiwa hivi Watanzania wangu hawa? Ikiwa hivi Watanzania watakuwaje? Ukifanya hivyo, Mungu wa Torati, Mungu wa Biblia atakufunika na maombi ya baba zetu yatakuatamia kwenye biashara, Taaluma na kadhalika. Kwa hiyo mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Anachapa kazi rais wetu sana tu. Sana tu. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa, nasema kwa moyo wangu wote kabisa.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Anthony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.